Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2025 2026, ambapo tunashuhudia vilabu vyote tayari vimeshacheza mechi mizunguko 20, huku ikiwa ni duru la lala salama, yani mechi za mzunguko wa pili. Kwa siku ya leo tutakwenda kutizama msimamo kwa jinsi ambavyo unaakisi mpaka sasa kunako ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2025 2026. Pasipo kupoteza wakati, basi unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia, je, ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kuubeba ubingwa msimu huu mara baada ya msimamo unavyoakisi. Fahamu, tukienda kuanzia klabu inayoburuza mkia nafasi ya 16 ni KMC Football Club kutokea jijini Dar es Salaam. KMC wamecheza michezo 20 wakishinda michezo miwili pekee, wakidraw mitatu na kupoteza michezo 15, wakifunga mabao 8 na kuruhusu mabao 31, wakiwa wanadaiwa mabao 23 na alama zao 9 wakiwa wanaburuza mkia. Katika nafasi ya 15 wapo wajelajela Tanzania Prisons. Prisons wamecheza michezo 20 wakishinda michezo mitatu, sare michezo mitano na kupoteza michezo 12. Prisons wamefunga mabao 10 huku wao wakiruhusu mabao 26, wanadaiwa goli 16 na alama 14. Katika nafasi ya 14 wako Mbeya City ambao wamecheza michezo 20 wakishinda michezo minne, sare ni michezo sita, wakipoteza michezo 10, wakiwa wamefunga mabao 16 au kufungwa mabao 30, wanadaiwa mabao 14 katika nafasi ya 18. Nafasi ya 13 ni Fountain Gate kutokea Manyara. Fountain Gate wamecheza michezo 20 huku wakishinda michezo mitano, sare ni michezo minne, wakipoteza michezo 11. Fountain Gate kutokea Manyara kwa upande mwingine wamefunga mabao 28 na wao wamefunga mabao 11 na wao kuruhusu mabao 28 wakiwa wanadaiwa goli 17 na alama 19. Katika nafasi ya 12 wapo Mashujaa Football Club kutokea Kigoma. Mashujaa wamecheza michezo 20 wakishinda michezo minne, sare michezo 10, wakipoteza michezo sita. Mashujaa wamefunga mabao 10 na kufungwa mabao 17 wakiwa wanadaiwa goli 7 na alama zao 22. Nafasi ya 11 Coastal Union kutokea Mkwakwani Tanga. Coastal wamecheza michezo 20 wakishinda michezo mitano, sare michezo saba na kupoteza michezo nane. Coastal wamefunga mabao 18 na kuruhusu bao 23 wakiwa wanadaiwa goli 5 na alama 22 katika nafasi ya 11. Nafasi ya 10 ni Mtibwa Sugar kutokea Morogoro. Mtibwa wamecheza michezo 20 wakishinda michezo mitano, sare michezo nane na kupoteza michezo saba. Mtibwa wamefunga mabao 16 na kuruhusu mabao 24 wakiwa wanadaiwa goli 8 na alama 23. Nafasi ya 9 wapo Namungo Football Club kutokea mkoani Mtwara. Namungo wamecheza michezo 20 wakishinda michezo mitano, sare michezo nane na kupoteza michezo saba. Namungo wamefunga mabao 17 huku wao wakifungwa mabao 22, wanadaiwa goli 5 na alama 23. Katika nafasi ya 8 Dodoma Jiji kutokea mkoani Dodoma. Dodoma wamecheza michezo 20 wakishinda michezo sita, sare michezo saba na kupoteza michezo saba. Dodoma Jiji wamefunga mabao 18 na kuruhusu bao 21 wakiwa wanadaiwa goli 3 na alama 25. Nafasi ya 7 Singida Black Stars kutokea mkoani Singida. Singida wamecheza michezo 20 wakishinda michezo 8, sare michezo mitano na kupoteza michezo saba. Singida wamefunga mabao 22 na kuruhusu mabao 22 wakiwa hawadai wala kudaiwa goli na alama zao 29 katika nafasi ya 7. Nafasi ya 6 Pamba Jiji kutokea mkoani Mwanza. Pamba wamecheza michezo 20 wakishinda michezo saba, wakitoa sare michezo nane na kupoteza michezo mitano. Pamba Jiji wamefunga mabao 21 na kuruhusu mabao 19 wakiwa na faida mabao mawili na alama zao 29. Nafasi ya 5 TRA United Soccer Club kutokea Arusha. TRA wamecheza michezo 20 wakishinda michezo 8, sare michezo sita, wakipoteza michezo sita wakiwa na alama wakiwa wamefunga mabao 23 kuruhusu mabao 18 wakiwa wana faida ya mabao matano na alama zao 30. Katika nafasi ya 4 wako JKT Tanzania kutokea jijini Dar es Salaam. JKT Wamecheza michezo 20 wakishinda michezo 8, sare michezo 8 na kupoteza michezo 4. JKT Tanzania wamefunga mabao 21 na kuruhusu mabao 20 wakiwa wana faida bao 1 na alama zote 32 katika nafasi ya 4. Nafasi ya tatu ni Azam Football Club kutoka jijini Dar es Salaam. Azam wamecheza michezo 20 wakishinda michezo 10, wakitoa sare michezo 10 pasipo kupoteza mchezo wote ule, wakiwa wamefunga mabao 29 huku wao wakifunga mabao 5 pekee wakiwa wana faida mabao 24 na alama 40. Katika nafasi ya pili wako Simba ambao wamecheza michezo 20 wakishinda michezo 12, sare michezo 7 na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao 34 huku wao wakiruhusu mabao 9 wakiwa na faida mabao 25 na alama zao 43 katika nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza ni bingwa mtetezi Young Africans Soccer Club ama Yanga wakiwa wamecheza michezo 20 wakishinda michezo 14, sare michezo 6 pasipo kupoteza mchezo wote. Young Africans wamefunga mabao 46 na kuruhusu mabao 5 mpaka sasa wakiwa na faida mabao 41 wakiwa na alama 48 kileleni mwa msimamo. Kwa hiyo tunaona tofauti ya pointi kati ya Yanga na Simba kwa sasa ni alama 5. Ndio msimamo jinsi ambavyo unaakisi. Unaona nafasi ya kwenda na comment na kutuambia je, ni klabu gani ambayo unaona itakwenda kubeba ubingwa msimu huu.